Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wadau wa muziki wa Bongo Flava na wazee wa kupekenyua stori za town wameibuka na jambo jipya baada ya kuwakaa kooni juu ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao unajulikana kama Jeje. Wimbo huo umeonekana ni kama kopi ya wimbo wa msanii kutoka nchini Nigeria, namzungumzia superstar Wizkid kutoka pale nchini Nigeria. Najua kwamba wewe ni miongoni mwa wadau ambao wanaifuatilia vizuri Gen X Online TV. Sasa nakukumbusha tu, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi kuwa wa kwanza kusubscribe muda huu hapa, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Wana wa Dar es Salaam wanakwambia ukitaka upelekwe mjini, kwa maana ya kutoboa, ni lazima ufanye kazi kwa bidii, na pia vile vile hata ukiwa unasemwa ni moja ya changamoto ambazo za kufanya ufikie malengo ambayo wewe unahitaji. Kauli hii imewafanya watu wengi sana kuizungumza, haswa wadau wa muziki, pia vile vile watu ambao wanafuatilia kinaga ubaga muziki na kuchambua vizuri, kujua changamoto na mabadiliko ambayo pia yanatokea katika muziki huo. Gen X tukaona sio mbaya, tukasanuka na story hii ambayo imekuwa gumzo hapa mjini baada ya fundi wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuachia kibao chake kipya ambacho kimeanza kuleta sitofahamu kwa wadau wa muziki. Unajua ni kwa nini Diamond Platnumz kaachia ngoma yake inayojulikana kama Jeje, ambayo ngoma hii ukisikiliza tempo na hata uanzaji wake inafanana na ngoma ya Wizkid kutoka kule nchini Nigeria. Lakini pia kuna watu wakafananisha hata jina, yani Jeje na Joro, kwa maana kuwa kuna uwiano, pia vile vile kuna mfanano wa idea ya muziki. Wambea wa town na wadau wa muziki pia hata wapenzi wa burudani wametoa maneno yao kudhihaki na kusema vibaya ngoma hii kwa kusema kwamba Diamond ameishiwa au kwa sasa hivi ana jipya, maana kopi zimekuwa nyingi sana, na msanii mkubwa kama yeye akifanya kopi ya mtu ni tatizo, maana kuna watu wengi sana ambao wanamwangalia. Tukirudi nyuma, kuna ngoma iliachiwa na msanii kutoka Nigeria huko huko anaitwa Davido, ambayo ilikuwa ikijulikana kama Ifo. Diamond ngoma hii akaifanya kama remix, lakini haikuwa tatizo. Ngoma yake Diamond ilijulikana kama Eneka, watu wakaona kawaida. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, kuna ngoma Diamond pia akatoa. Ngoma hii ilijulikana kama Babalao. Ukiangalia Babalao kule nchini Nigeria pia kuna ngoma ambayo kama hii iliwahi kutoka, lakini tofauti na jina, mdundo na kila kitu kisikiliza kilikuwa kinaendana, tofauti ni lugha na pia vile vile maana ya mashairi ambayo yalikuwa yametumika, lakini melodies na style ambayo ilikuwa imetumika haikuwa yenye kutofautiana sana. Lakini pia kubwa na yote ambayo leo watu wengi wanayazungumzia ni juu ya nyimbo ya Diamond ambayo imekuja na inafanya vizuri sana mtandaoni, ngoma ya Jeje, ambayo ngoma hii inasemekana Diamond amekopi na kupesti kutoka kwa msanii Wizkid. Upande wako wewe mdau wa Gen X na mfuatiliaji mkubwa wa stori za town, unahisi kwamba Diamond Platnumz ameishiwa uwezo wa kufikiri kutengeneza ngoma kali za international, au ni idea tu zinaweza kuwa zina wiana au zinafanana kama waandaaji? Na kuachia wewe pia shabiki, embo tuma comment zako na sisi tutashuka nazo kwa kuzisoma ili kila kitu kiwe good na kiwe safi kabisa. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.